Kitabu cha Zaburi sura ya 49 na 50. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro na furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa. Kama ndio unaungana nasi leo kwa mara ya kwanza, ni programu yetu muhimu ya usomaji wa Biblia nzima na kuimaliza kila siku ndani ya mwaka mmoja. At least unakuwa umesoma Biblia yote, mwakani unaanza tena upya, unarudia kila wakati ili kuendelea kujijenga, maana neno la Mungu ni muhimu na ndiyo uzima wetu. Watu wa Bwana, ukiingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Facebook unaofahamika kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, huko ndani utakutana na vitabu vyote vya Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa watu wa Bwana, tuendelee kutembelea kwenye kurasa zetu ili tuendelee kusoma neno la Mungu kila wakati, kuliko kuingia kwenye mitandao na kuangalia vitu visivyofaa. Hebu ingia YouTube kwenye akaunti yetu ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro. Ingia Facebook, soma Biblia kila wakati ili neno likukolee. Karibuni tusali, tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati. Tunaomba utuwezeshe kuweza kuanza rasmi kusoma neno lako tupate kulielewa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Watu wa Bwana, leo tunasoma Zaburi ya 49 na ya 50, ambapo katika 49 tutaangalia juu ya utajiri ni ubatili. Katika ile ya 50 tutaangalia yatakiwa ibada ya moyo. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 49. Sikieni haya, enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima, na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali, na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi. Naam, ataliona. Hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaachia wengine mali zao. Makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi, hao waliotaja mashamba yao kwa majina yao wenyewe. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hiyo ndiyo njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu watamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapozidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibariki nafsi yake ilipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Zaburi ya 50. Mungu, Mungu Bwana, amenena, ameiita nchi toka maawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni, ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni, enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia, Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, Singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi, ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo, ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.